Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo tunaingia sehemu ya nne katika kueleza mazingatio juu ya Surati Al Mu'minun, na kama tulivyoona sehemu ya mwanzo tulielezea wale waumini wanaofaulu na kuingia peponi, sifa zao zilizotajwa. Alafu baadaye aya zikaanza kuelezea kuumbwa kwa binadamu, namna aumbwavyo. Alafu baadaye sehemu ya tatu tukaelezea kwamba binadamu kwa kadri alivyoumbwa vile na umri anaopewa kuishi katika ulimwengu huu, basi ajijue kwamba baada ya hapo atakufa na kuzikwa, na baadaye atafufuliwa na kuhesabiwa na kupewa jaza yake anayostahiki. Na Mwenyezi Mungu anamtanabahisha binadamu kama alivyomwambia katika darasa jana, tumesema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, ikisha innakum, kutilia mkazo maneno innakum, hakika nyinyi, baada dhalika, baada ya kuishi maisha hayo, baada ya kuumbwa hivyo na kuishi katika dunia hii, lamayitun, bila shaka mtakufa tu. Na imetiliwa mikazo miwili, innakum na la, lam fatha la, lamayitun. Lakini ukitizama jambo ambalo la kukataliwa, hawa maatheist wasioamini Mungu hata hawaamini hata hiyo miungu ya bandia, hawaamini la huku wala huku, bali wao wanasema hakuna Mungu yeyote, hakuna chochote kinachoitwa Mungu au kufufuliwa au kuhesabiwa. Hawa jambo la kufa wanaliona mbele yao, lakini kule kufufuliwa ndio kitu ambacho chenye kukanganya watu. Hata hivyo, katika aya ilipokuja thumma innakum, imekuja mkazo mmoja tu wa inna, innakum yauma alqiyamati, kisha nyinyi hakika siku ya Kiyama. Haijaja la tubathun, kwa hakika mtafufuliwa, la, imekuja kwa tubathun, mkazo wake mdogo kuliko ule mkazo kwamba wakufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kilichokuwa haki, lakini imeshabihiana sana na batil kama kufa. Mtu anajua kwamba nitakufa na wakati wote, na hata hivyo anajisahau kama nakufa. Ndio hapa inazinduliwa kwamba jitahadharini, kuna kufa, hakika mtakufa. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tubathun. Sehemu ya leo, sehemu ya nne, tunaelezea aya 17. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiq wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Aya inasema walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Na maana ya maneno haya ya aya hii 17, walaqad khalaqna, na kwa hakika na kwa yakini tumeziumba, fawqakum, juu yenu, sab'a taraiq, njia saba, wama kunna 'anil khalqi ghafilin, nasi hatukuwa wenye kughafilika, anil khalqi, viumbe, hatughafiliki na viumbe na vitu tulivyoviumba. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya hii, walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiq, amesema na kwa hakika tumekuumbieni, tumeumba sisi. Allah anasema yeye, fawqakum, juu yenu, sab'a taraiq. Sab'a taraiq, taraiq ni wingi wa tariq au njia. Hata ukasema baadhi ya mufassirini kwamba njia pitazo malaika na sab'a taraiq, lakini hasa kusudio lake ni sab'a samawat, kama aya nyingi wengi mufassirini waliposema kwamba samawat hapa ndiyo iliyokusudiwa kwa hii kaul taraiq, yani mbingu saba. Na Na kwa hakika tumeziumba juu yenu njia saba, nayo ni mbingu saba. Na mbingu hizi mkitizama kuumbwa kwenu nyinyi kwa binadamu na udhaifu wenu si chochote si lolote ukilinganisha na mbingu saba nilizoziumba juu. Hata hivyo, wama kunna anil khalqi, wala hatukuwa sisi katika viumbe vyetu tunavyoviumba ghafilin, tulioghafilika kwa kuwapuuza. Naam, ikiwa hizo mbingu saba tunazitazama kama vilivyo, kila kimoja kinakwenda katika njia yake na kwa spidi yake, bila kugongana, bila kuripuka, bila kutokea chochote kile. Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba na anavitazama. Halafu pia amejaalia samaa saqfan mahfudha, mbingu ni sakafu yenye kuhifadhi isipasuke ikadondoka ikaangukia wenye kuishi katika ardhi. Naam, na yeye ndio kuzuia, anaizuia, Mwenyezi Mungu anazuia mbingu saba zisidondoke. Hapa labda tutizame umuhimu wa kauli hii saba taraiq, njia saba, mbingu saba, mbingu wapitazo malaika wanaopanda na kushuka. Kwa nini saba hapa? Wanasema kwamba ikiwa sehemu ya mwanzo ilitaja qad aflaha almu'minuna, hakika waumini wamefaulu, wakataja kwa mambo saba ametajwa hapa. Katika sala zao khashiun, katika upuzi puzi mu'ridhun, hawaendekezi upuzi, katika zaka zao fa'ilun, wanatoa. Ya nne hiyo. Ya tatu sala na laghu na zaka tatu. Furujihim, tupu zao wanazihifadhi ila kwa wake zao na milki yamin. Nne. Alafu kataja amanatihim, amana zao ya tano raun, na ahadi zao raun, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, sita. Halafu tena ya saba walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wenye kuhifadhi sala zao kuzihifadhi kwa ukamilifu, au ndio alladhina humul warithun. Halafu baadaye akataja katika kuumbwa kwa binadamu pia imetajwa sehemu saba, ikiwa mwanzo min tin, udongo, ikisha nutfa, tone, ikisha ikaja alaqa yenye kuning'inia katika ukuta tumbo la uzazi la mama, mother's womb, alaqa ya tatu. Alafu baada ya alaqa mudgha ya nne, yani stage ya kishapita alaqa mudgha, halafu baadaye inakuja idham, kuumbwa kwa mafupa ya tano. Halafu ya sita kasru alidham, fakasawna alidhama lahma, kwa kuvishwa nyama kwenye mafupa. Halafu ya saba thumma anshanahu khalqan akhar, kisha tukamuumba tukamtengeneza kwa kiumbe kingine kabisa aliyekamilika akatoka nje ya tumbo la mamake. Pia hapa imetaja sehemu saba. Ikiwa ni hivyo pia walaqad khalaqna fawqakum sab'a tarak, na pia juu yenu tumekumbeni saba. Na kule aliposema Allah alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, kaumba mbingu saba na ardhi pia mfano wake, sehemu saba. Kwa hivyo saba ina umuhimu fulani hapa katika kutajwa, ametuachia sisi tuchunguze na tutizame umuhimu wa saba hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa akasema wama kunna anil khalqi ghafilin, hatujaa wenye kughafilika binadamu, tunatazama, tunawapa kila anachokihitajia. Madha tumeomba lazima tuwape kila mahitaji yao mpaka wamalize umri wao. Hatughafilika kwa jambo lolote lile, bali tunajua kwamba wako viumbe na kwa hivyo tunawalinda kwa kila ulinzi. Wama kunna anil khalqi, sio binadamu tu, bali alkhalqi, viumbe vyote hatujaghafilika nao, kila mmoja anapata alichoumbiwa nacho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ma kunna anil khalqi ghafilin. Aya hii ni kumzindua binadamu kwamba wewe jitizame, wewe dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu, hajaghafilika na wewe. Amekupa uhai, amekupa akili, amekupa vyombo vya kuweza kufahamu mambo kwa kusikia na kuona na kusema na kuhisi.
Halafu kisha akakupa, akakuletea mtume akupa hidaya, kukuonyesha njia, akakuletea kitabu, akakuletea watu wa kukuzindua na kukusomesha. Haya yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya binadamu uingie katika minal muflihin, minal mu'minin, hao wenye kufaulu, hao walioamini. Kwa hivyo ujue, tazama namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu saba, na kwa hivyo hajaghafilika. Ikiwa mbingu saba ukubwa unavyoziona hizo, na Mwenyezi Mungu anazitazama. Yeye ndio hayyu, ndio qayyum, qayyum samawati wal ardh, mwenye kusimamia vitu vyote vya mbinguni na ardhi. Kwa hivyo na wewe pia binadamu uwe na matumaini mema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokutupa. Kutokana mbingu hizo tena baadaye saba alizozitaja hapa, na tukitoka katika maudhui hii tukitazama kule, ametaja pia saba, wabanaina fawqakum sab'an shidada, tukakuumbieni juu yenu sab'an shidada. Hapo ikiwa mbingu, au wengine wakasema la, vitu njia, tabaqan latarkabunna tabaqan an tabaq, na wengine wakasema tabaqan an tabaq, tabaka juu ya tabaka, eneo juu ya eneo, mnalipita mnapanda. Wengine wakasema wewe tazama ndege zinazoruka juu huko katika altitudes mbalimbali huko juu, kila moja na tabaka yake na zinatembea. Leo ukifungua flight radar, ukifungua ukitazama namna gani ndege zilizokuwa angani zinaruka katika yote makontinenti yote, utaona namna gani ndege zilizokuwa zinaruka tabakan an tabaka, na mtapanda. Na hivyo Mwenyezi Mungu amekujalieni kabla kiyama kwamba mmeweza kupanda tabaka za hewa za juu kabisa, mkatembea katika anga la juu kutoka kontinenti mpaka kontinenti. Subhanak ya Rabb. Kwa hivyo mengi sana katika miujiza ya Qurani ya kisayansi tunayaona kutokana na aya ndogo, lakini maana kubwa ndani yake Mwenyezi Mungu aliyotuachia tutafute wenyewe, tuangaze, tutizame umuhimu wake. Nasimama katika hii aya ya 17 insha Allah, ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuzindua na kutuhimiza kumwogopa na kumtii, kwa sababu hajaghafilika na sisi. Kila kitu kinadawiniwa, amali zetu zinaandikwa, wama kunna anil khalqi ghafilin, haghafiliki. Na siku hiyo utapewa kitabu chako usome, utasema mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijawacha la kidogo la kikubwa, yote vidawin. Naam, kila kitu. Hadha wallahu a'lam.